Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, marahaba, waziri, habari za huko?
Nzuri, pole na safari na ziara.
Asante, naambiwa umezindua leo.
Pole Mheshimiwa Rais, tupo hapa na Mheshimiwa,
Sasa nilikuwa safarini.
ndio tupo kwenye uzinduzi wa kampeni jimbo la Kikwajuni na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wazazi ndugu Ali Hapi ndio mgeni rasmi.
Ndio.
Wananchi hapa wanakusikiliza na wanakupenda sana sana.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais, leo
Kikwajuni oye! Haya ndugu zangu, ilikuwa nipige mapema lakini nilikuwa njiani, niko Lindi.
ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo sasa hivi ndio nimesimama nikaona ngoja niwahi.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo naongea tu na ndugu zangu wa Kikwajuni na waomba kura zao. Rais wa Jamhuri ya Muungano pia ni Rais wa Zanzibar, Masauni mbunge wenu.
Ndio.
Nataka niwaambie kati ya timu yangu inayofanya kazi vizuri, Masauni mmoja wao. Nirudishieni Masauni niendelee naye tuchape kazi pamoja. CCM oye! Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Basi wananchi wa Kikwajuni tunaomba kura zenu. Mimi nitakuja, namalizia kidogo huku, nitakuja. Nitafungia kampeni Zanzibar. Haya basi, tutaonana. CCM oye, nawatakia kila la heri.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Ndio,
Tuna surprise moja
ndio,
leo hapa. Leo hapa tuna wifi ya bure hapa kiwanjani, na tunawahamasisha wananchi walioko hapa waweze kuingia katika akaunti zako zote, wa follow, wa comment vizuri na wa like.
ndio. Okay. Ndio, ndio, ndio.
Vijana wamehamasika sana na nakupenda sana Mheshimiwa Rais.
Safi.
Mama Samia oye! Asante sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri.
Na surprise ya mama. Sasa Dr. Samia amewaomba kura na amemwombea kura Comrade Masauni. Mnataka nini tena Kikwajuni? CCM oye! Dr. Samia. Sasa baada ya surprise ya simu ya mama, nilikuwa nasema kuhusu Safe Boss. Wewe bwana Safe Boss una bahati sana, unaye mzoefu yuko hapa. Ngoja kidogo vijana, soma kwa mzoefu. Na Masauni Comrade, nakuomba msaidie, msaidie, muonyeshe njia. Huyu mwenzio kakaa humo kwenye nafasi miaka 15, kakaa serikalini, anajua vichochoro, atakusaidia sana. Tunawaomba kura nyingi za kishindo kwa mwakilishi wetu. Niseme jambo moja, wana Kikwajuni, naomba utulivu, naomba utulivu kidogo vijana. Sasa bosi Seif, shikamana na mbunge wako, mwe kitu, mkiwa kitu kimoja, jimbo hili litapiga maendeleo, mtapata maendeleo kwa kasi. Usirithi maadui, maadui usirithi. Usisikilize wapambe wanaotaka kukugombanisha wewe na mbunge wako. Maana najua hapa Kikwajuni kwa hali ninayoiona, ushindi wa mbunge, mwakilishi na kura za Rais Samia na Dr. Mwinyi hapa ni safi.
Usikubali wapambe wawafitinishe. Nayasema haya kwa sababu hamjui ya kesho. Viongozi wanaandaliwa. Masauni kama nilivyo mimi, hatujakurupuka, tumeandaliwa na chama. Na leo hatujui baada ya miaka kadhaa mbele tutakuwa kina nani, au Masauni atakuwa nani. Tunamuombea dua safari yake iendelee kuwa njema kwa maslahi ya nchi yetu. Masauni oye! Kwa hiyo huna sababu ya kutengeneza maadui, shikamana naye.
Sisi katika jimbo letu la Kikwajuni tuna kauli mbiu yetu ya jimbo, tunasema kazi imepigwa, sasa tunasonga mbele. Kazi imepigwa, haijapigwa? Kazi imepigwa, haijapigwa? Imepigwa. Maana yangu nini, Mheshimiwa mgeni rasmi? Hapa sisi Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Mwinyi wametekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa zaidi ya 100%. Leo katika jimbo la Kikwajuni hatuna kero, hatuna shida ya barabara, hatuna shida ya maji tena, hatuna shida ya maskuli tena, hatuna shida ya hospitali. Tuko vizuri Kikwajuni. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali ya kazi nzuri ambayo viongozi wetu hao wameifanya na wanaendelea kuifanya, mimi na viongozi wenzangu tuliomaliza muda, akiwemo Mheshimiwa mwakilishi aliyemaliza muda wake na waheshimiwa madiwani waliomaliza muda wao, pia tumefanya kazi kubwa. Leo nitakapozungumza ni mambo matatu. Nitakapozungumza tumefanya kitu gani mpaka leo hapa. Nitakapozungumza ni mambo gani ambayo tumeyafanya tunatakiwa tuyaendeleze. Nataka kuzungumza ni mambo gani ambayo tutayafanya mapya katika jimbo hili katika miaka mitano inayokuja. Lakini kwa sababu ya muda nitazungumza moja moja. Yako mengi, nitazungumza moja moja. Naanza kwa mambo ambayo tumeyafanya kwa mafanikio makubwa katika jimbo hili. Na naanza hilo kwa sababu tuko hapa Kilimani Mashariki. Nitalianza lile ambalo lipo hapa katika Kilimani Mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mara kwanza naingia kwa mbunge katika jimbo hili, tatizo kubwa la jimbo hili lilikuwa maji. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Leo hapa tulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa jitihada zangu mimi na viongozi wenzangu, mwakilishi madiwani waliopita, tumechimba visima viwili hapo jeshini. Visima hivi thamani yake pamoja na thamani ya tanki tulioweka hapa kwenye mnara ambao ule pale juu pale, tumeliangiza tanki lile kutoka Uingereza. Tumefumua mifumo yote ya maji katika jimbo hili kwa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa awamu ya kwanza. Mbali ya kazi ya serikali, hiyo ni kazi ya mbunge wenu aliyefanya katika eneo hili kuwatatulia tatizo la maji wananchi wa jimbo hili. Napongeza juhudi za serikali na kwa juhudi zetu sisi leo tatizo la maji limepungua. Hayo ni mambo ambayo yako hapa nyuma tu hapo. Ukienda hapo utakuta pale. Lipo mpaka sasa hivi. Tunaendelea kulifanya. Halijakamilika. Na kushukuru Mungu rasmi. Ulipopita leo wilaya ulijionea mwenyewe. Katika historia umezungumza katika historia ya majimbo yote ya Tanzania, hakuna mbunge aliyewekeza katika jimbo lake bilioni 3 na milioni 400 kwa ajili ya vijana isipokuwa Kikwajuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi ule utakapokamilika unakwenda kushirikiana na ajenda ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi iliyopo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya kutengeneza ajira 350,000 katika kipindi cha miaka 5. Nataka niwaambie hapa wananchi wa Kikwajuni, kifua mbele nikiwa najiamini. Nawaambia hapa kifua mbele nikiwa najiamini. Sijawahi kudanganya wananchi wa Kikwajuni, wananijua.
Na mara zote ninapokuwa natoa ahadi katika chaguzi, wako watu wakinibeza wakisema hayawezekani, na yote tuliahidi tumeweza. Tunakwenda kutengeneza ajira katika jimbo hili 4200 au zaidi kwa vijana. Uwezo huo tunao, sababu hiyo tunayo, na nia hiyo tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kiwanja, katika mradi wa Alabama tunakwenda kujenga viwanja vya michezo. Hivyo jimbo letu tutakuwa na academy, sports academy ya kisasa ya aina yake Tanzania nzima. Hata Simba na Yanga hawana academy. Tunataka vijana wetu wenye vipaji vya kucheza mpira tuweze kuwasaidia waonekane katika nchi mbalimbali duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mradi ule tunakwenda kujenga kuwa na fasiliti za kisasa za kufundisha vijana fani mbalimbali, ikiwemo ujasiriamali, ikiwemo ufundi, ikiwemo kompyuta, ikiwemo sanaa na mengineyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo unapoona hapo jirani yetu kuna madrasa moja nzuri sana hii hapa. Kila mwaka tunafanya mashindano ya Qur'an na madrasa hii inakuwa kiongozi, na tumekuwa tuna utaratibu wa kuwalipa kupitia mfuko wetu wa elimu ya jimbo la Kikwajuni. Tumeanzisha mfuko wa elimu ya jimbo la Kikwajuni. Lengo la mfuko wa elimu ya jimbo la Kikwajuni ni kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana wetu wa jimbo hili ambao wazee wao ni maskini mayatima kusoma. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunalipa walimu wetu wa madrasa posho. Lengo ni kusaidia shule zetu. Miaka mitano inayokuja tunauhuisha mfuko wetu wa elimu, na kuanzia sasa tutalipa maimamu wote wa misikiti hii ya jimbo la Kikwajuni. Na ni marufuku katika jimbo hili kuwa na nyumba ibada ambayo ni chakavu. Tutazijenga zote ambazo ni chakavu na tutaziimarisha zaidi na kupatia vifaa vya kisasa.
Mapinduzi! Viva vijana, viva! Mama Samia safi! Dkt. Mwinyi safi! Ikiwa mama ameshatuombea kura, kuna nini tena? Kuna nini tena? Nani kama mama? Mungu wanaume! Sisi oye! Asanteni sana. Nadhani nitaipata nafasi pengine baadaye kueleza mawili matatu, lakini kwa sasa nimeambiwa nikusalimieni tu. Sefu oye! Sefu
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo.